Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi yangu ni ndogo, ni ya kukukaribisha, lakini kwanza kwa niaba ya wanahabari ni kushukuru sana sana kwa kutenga muda wako. Najua ni wakati wa bunge, tena bunge lenyewe bunge la bajeti ambalo wewe ndio kiongozi mkuu wa shughuli za serikali bungeni. Wakati serikali inaomba hela bungeni, kutoa muda wako ukaja kutuona, hii ni heshima kubwa, tunakushukuru sana. Tulipokuwa jana na tulipo leo ni tofauti sana. Leo tuko pazuri sana, na ndio maana tumepiga hatua kutoka nafasi ya 143 kwenda nafasi ya 97, lakini kwa Afrika Mashariki tunaongoza, tumewazidi hata majirani zetu. Tunafanya vizuri sana, na haya ni kwa sababu ya utashi wa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tunakwenda vizuri kwenye kile kipimo tulichopewa ushindi kwa Afrika Mashariki na nafasi ya 97 duniani. Sio tu uhuru wa kawaida. Uhuru ule uliangalia mambo ya kisiasa, kiuchumi, kisheria, kijamii na usalama wa wanahabari. Kwa hiyo tumefanya vizuri. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukiwaona watu wote hawa waliojiajiri hapa ni kwa sababu ya uwekezaji mkubwa uliowekezwa kwenye TEHAMA.
Pekee nawapongeza sana wanahabari kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kuwahabarisha Watanzania, kusambaza taarifa na kuelimisha jamii kupitia mitandao ya kijamii. Katika dunia ya sasa, upatikanaji wa taarifa umerahisishwa sana kwa uwepo wa mitandao ya kijamii. Hivyo basi sisi sote tutawajibika na tunawajibika kuhakikisha kwamba tunaitumia vizuri kwa ufasaha na ufanisi kwa manufaa ya jamii yetu ya Tanzania. Ndugu wanahabari, nilipokuwa nakuja hapa tulikuwa tumeshakubaliana na mkuu wa nchi aweze kupata nafasi ya kuwasalimia. Bahati mbaya sana anasema mahali alipo kuna matatizo ya mtandao, mpaka atumie VPN, akifanikiwa atazungumza. Lakini wasalimie sana, na amenitaka nifikishe salamu zake za upendo kwenu wana mitandao ya kijamii, wana habari kwa ujumla. Lakini pia Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango na yeye anaungana na Mheshimiwa Rais kuwapongeza wanahabari wote na wana mitandao ya kijamii. Amepongeza taasisi ya JUMIKITA kwa kazi kubwa mnayoifanya katika kuwafikishia habari jamii ya Tanzania. Kwa hiyo pokeeni salamu zenu na anawasihi mendelee kuchapa kazi, serikali iko pamoja na nyie. Ndugu wanahabari, lengo kuu la kongamano hili kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri wetu Honorable Nnauye kwamba serikali imechukua hatua mbalimbali katika kuboresha sheria na miongozo inayosimamia sekta hii ya habari ili kuweka mazingira mazuri na wezeshi kwa wanahabari wote nchini na nyie mkiwemo katika kufanya kazi zenu kwa uhuru na kwa kuzingatia maadili, tamaduni na haki. Na hivyo basi niendelee kumpongeza sana Comrade Shabani Matwebe, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanahabari wa Mitandao ya Kijamii JUMIKITA, ambaye pia aliona kuna umuhimu wa kuwakutanisha pamoja wanahabari wote wa mitandao ya kijamii ili mpate kujua yale ambayo mnahitaji kuyajua. Kupitia kongamano hili ambalo limebuniwa na kuandaa, ni njia mojawapo ya kuunga mkono juhudi za serikali yetu katika kuelimisha jamii kuhusu matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, nataka niwakumbushe tu kwamba sekta ya habari na utangazaji na yenyewe huwa inaendeshwa kwa mikataba. Tunayo mikataba ya kimataifa ya haki za binadamu na raia, the Universal Declaration of Human Rights and the International Covenant on Civil and Political Rights, ambayo inasisitiza kuwa uhuru wa kujieleza na wa vyombo vya habari haupaswi kukosesha wengine heshima na haki au kudhuru afya za watu wengine. Na hili amelieleza vizuri Mheshimiwa Waziri wetu. Lakini vile vile uhuru huo Haupaswi kuhatarisha usalama wa nchi, haupaswi kuvunja sheria, haupaswi kukashifu watu na kuvunja maadili na jamii husika.
Naam, majina yangu naitwa Mshewa Musa Karua, nikiripoti kutoka hapa Mlimani City, jengo la maktaba ambapo ndipo tulikuwa wanahabari tukikutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tumeona Mheshimiwa Waziri ameweza kuongelea fursa ambazo zinaweza kupatikana katika mitandao ya kijamii. Nikiripoti kutoka hapa Mlimani City, mimi Mshewa Karua wa Bukolis Media. Karibu sana na endelea kusubscribe channel yetu ili uweze kutuingiza mjini.